Kutoka Meru tuingie kwenye ushoroba wa mahakama ambapo mshukiwa mkuu wa mauaji ya marehemu kaimu meneja wa fedha wa hospitali ya Nairobi atasalia chini ya ulinzi wa polisi akisubiri uchunguzi kukamilika. Polisi waliomba mahakama iwape muda zaidi kwani mamlaka za upelelezi hazijachambua picha za CCTV na madoa ya damu kwenye nguo ambazo zilivaliwa na mshukiwa siku ambayo Eric Maigo aliuawa. Wakati huo huo, mahakama imefutilia mbali madai kuwa mwanariadha Samuel Wanjiru alijitoa uhai. Catherine Imuraget na kina cha taarifa hizo.
Ombi lililowasilishwa na mshukiwa mkuu wa mauaji ya kutisha ya kaimu meneja wa fedha wa hospitali ya Nairobi Eric Maigo lilikosa kuanza jinsi lilivyoratibiwa kufuatia ombi la polisi la kutaka kupewa muda zaidi wa kukamilisha uchunguzi wake. Akiwa mbele ya hakimu mkuu mwandamizi wa mahakama ya Milimani Zainab Abdul, mwendesha mashtaka alidai kuwa bado hajakamilisha uchunguzi wake kwenye picha za CCTV na madoa ya damu kwenye nguo ambazo mshukiwa Ann Adhiambo Akinyi alikuwa amevaa siku ambayo Maigo aliuawa. Hata hivyo, maswali kuhusu umri kamili wa Akinyi yaliibuliwa kwenye kikao cha mahakama, huku upande wa utetezi ukipinga ripoti kwamba mteja wake si mtoto.
Over the last 2 weeks, the newsrooms have been bombarded with information that they have made conclusive tests.
Wakati huo huo, hakimu mkuu Wendy Muchemi ametoa uamuzi kuwa mwanariadha Samuel Wanjiru hakujiua wala mkewe Triza hakusababisha kifo chake. Mahakama ilibaini kuwa Triza ambaye ndiye mshukiwa mkuu hakuwa katika boma hilo wakati Wanjiru alipoanguka. Uchunguzi huo umebainisha ripoti ya mtaalamu wa sumu kwamba marehemu Wanjiru alikuwa amelewa sana na huo ungeathiri uamuzi wake. Catherine Imuraget, KTN News.
Kwa mara nyingine, fukwe ya Diani imeibuka bora barani Afrika.